Kusifia lebo ya Konde Gang kwamba ni lebo bora kabisa itasimama, lakini maneno yako hayakutimia.
Lini hiyo? Lini ilikuwa?
Mbona wakati nakuja kina Ibra ulisema kuna mtu kama wale Angela, unamjua Angela alitoa bado wakati huo, labda kuko ulikuwa umelewa wakati unasema kwamba Konde Gang
Labda nililewa siku hiyo. Nililewa. Itakuwa kaka, itakuwa.
Unaizungumziaje so far?
Nini hiyo?
Konde Gang,
Konde Gang.
Ah, Konde Gang ni familia yangu, ni poa. Konde kama Konde yupo. Si unamuona mwenyewe anaishi na maisha yake fresh.
lakini lebo imevunjika.
Hamna. Harmonize na mwanae anaweza kufanya lebo kaenda. Si wapo wenyewe wanaishi na Konde Gang yao. Waliotoka sio wameondoka. Lakini umeona Iba kutoka. Mi Konde Gang, ukizungumza Konde Gang ni yeye mwenyewe. Sasa wale waliotoka wote sio Makonde, ndio maana Konde Gang wao wametoka. Makonde sikabaki. Ushasikia sasa Konde. Sasa utabaki pale Msukuma au Mnyakyusa. Lakini wenyewe Makonde si unaona wanavyoishi maisha yao wanaenda. Wapo. Kwa ile ndio Konde Gang iliyokuwa pale.
Okay, sawa.
Ile ndio gang yenyewe ya Makonde sasa.
Okay, sawa. Kulikuwa kuna vuta nikuvute kati ya Harmonize na Rayvanny kwamba mimi nimevunja kwa 1 billion point 3, sijazie kokote kule, wewe umevunja kwa milioni 600 lakini unalalamika. Kwa unavyoangalia hao wasanii kwa kumtazamo tu, nani anamkwanja kumzidi mwenzake katika ile vita ya maneno kwa maneno?
Dai se kwa sababu sijai kubahatika kukaa na mtu hata mmoja kumjua, hata akionyesha kitu labda cha kusema kwamba sawa, sijui mfuko wako ukoje au akaunti yako ikoje, lakini hata ile maudhui ya kuonekana tu kwenye macho hivi sijawahi kuona. Siwezi kusema kama Rayvanny ana fedha kumzidi Konde, kwa sababu wote naona wamelipishwa kama wamelipa kwenye mwendo kasi tu. Unaona vizuri. Kwa hiyo siwezi kujua huyu ana hela, huyu ana hela, huyu ana hela.
Sawa, hapo kwa Harmonize na Rayvanny juzi walikuwa wanashambuliana Insta story. Sijui wanasemaje, vijembe.
Vijembe.
Ukaposti video pale ukawa unawaita Team Konde waje, Team Chui waje. Nataka uniambie take yako baada ya kuona hawa vijana wanashambuliana.
Unatafuta kutia ubaya na watu.
Ulipost ndio kumbuka.
Yes, ni posti video nikasema mwambie wenzangu njoeni tumuone Chui, tumuone na nani? Na Tembo. Comments zilisema pale chini. Ukiingia pale chini una comments zile kwa nani?
Unazungumzaje battle lao walipokuwa wanashambuliana, kupiga na vitu kama hivyo?
Of course mimi sikupendezewa. Labda kuna watu kama watahisi kupokea comment ambayo ya kwangu mimi tofauti. Yaani jinsi gani wamejidhihirisha kama wao ni washubwada. Umeelewa vizuri eh? Yaani yote mbili. Unajua siku zote adui yako unapotaka kumkuza lazima atembee na wewe kwenye engo yake. Umesikia vizuri? Adui yako yote siku zote usijaribu kumjibu. Never. Usijaribu kumjibu adui yako. Ukimjibu adui yako unamsogeza, unampeleka mbali atembee. Sasa kuna ukiangalia vile vitu ambavyo vimetokea pale, alafu mimi pili nilikuwa nataka nione kwamba kweli wana watu wanachachuana kweli, vichambo vipi? Maana siku nilikuwa nataka nivue taji. Niseme jamani, kijiti changu na kumpa kama Rayvanny au Harmonize. Lakini sasa siku yaona nimeishia tu pale pale, bange mbili, umejifanya tu paki, sigara mbili. Unaona vizuri eh? Sasa mimi nataka leo vichambo vichachuke, vichachuke kama uji wa mchele. Ndio vitu ambavyo wanavitamani.
Si ni kama walikuwa wanaogopana hivi bado kufumuana ukweli.
Ndio hicho kitu ambacho mimi nimekiona. Yaani wale wana vitu nyuma yao, wana vitu vikubwa ni ambao mmoja akifumua na wewe akifumua. Mimi nataka washambuliane, ikiwezekana hata kukutana nyote wapigane, unaona vizuri? Wapigane kisawa sawa. Rayvanny kama akipigwa ng'olewe nywele na mwingine akipigwa mpaka tatu ifutike, maisha yaende. Mimi ndio ninavyotaka mambo kama hayo. 34 for 30. Sasa tena mtu na vijembe. Ila tukienda kwenye uhalisia wa branding, kama hawajapata watu kuambiwa wasirudie. Mwisho wa siku mnaonekana wote wale wale tu.
Ni kama vile Harmonize anasema alianza kwa kuponda kutoa nyimbo za pombe. Sasa pengine
Hakutaja nyimbo lakini.
maana really
Yeah, sijui kama alishtuka lakini hakutaja nyimbo. Alimtaja nyimbo wa msanii.
kama alishauri
Kaongea kwa mtazamo wake na mtazamo upingiki. Ndio maana nikwambiaje wewe utajihisije kama sio wewe. Kwa kuna vitu ile ile vuguvugu, lakini kuna vitu vya undani. Vile tunajanganywa nje wa nje ya panzia. Wana vitu vyao vya undani.
Sawa. Nataka nifahamu.
What?
Okay, kwa mujibu wa swala la Kido ni kwamba Rayvanny aliposti kwamba kuna nyimbo ambazo Ray alihusika kumwandikia Harmonize ikiwemo nyimbo ya Happy Birthday na nyimbo yao ambayo waliimba pamoja para na Way. Kwa unavyomuona Harmonize anaweza kuandikiwa wimbo na Rayvanny?
Ya naweza kuamini si walikuwa wote combination moja. Alafu ya cha pili mimi naaminigi na muamini Harmonize kwenye uandishi. Unaona vizuri eh? Kwenye uandishi. Kwa hiyo utakuwa ukiangalia hata hizi nyimbo ambazo Harmonize tayari ameshatoka kule, ameweza kuziandika. Sisi mate pia.
Kwa mimi kwa na uwezo mimi namuamini Harmonize kwenye uandishi pia. Na pia namuamini Rayvanny pia kwenye uandishi.
Okay. Sawa.
Yes.
Harmonize ameachia video ya ngoma yake wote ndani, video queen ni Feza Kessy. Baada ya video ile watu wengi sana wame comment, wengine wakisema wanatamani pengine iwe couple, watu wanasema wanapendezana.
Muongo.
Wewe unaionaje
Waongo. Yaani pale mabibo na tango.
Feza na Harmonize?
Mabibo na tango, hakuna kitu.
Lakini Feza mtu kweli kweli ana umbo la kibanda.
Kwani we mnyama? We demu wako mnyama?
Ana umbo la kibanda.
Au kima demu wako kima?
Ana umbo la kibanda.
Hakuna kitu kwa unavyokuambia mtu wewe. Kuna watu wana shape tu, wana shape kama vile mimi sikufichi. Kuna watu wana shape kama spika za msondo, lakini kuna ile kuna usiombe usile shape, kuna watu nyote. Yaani kuna mtu ana wow, akisogea tu pap. Unaona vizuri eh? Kuna shape nyingine hainaga mwendelezo. Ndio zile shape unazoziona hazina mwendelezo.
Kwa shape za dada yule zina mwendelezo.
Wewe sasa nimekwambia kuna shape zingine hazina nini? Mwendelezo.
Lakini ana shape.
Kuna shape ambazo zingine hazina mwendelezo.
So ina maana Feza hawezi kuiziba nafasi ya Kajala.
Asubutu. Wewe. Wewe. Wewe Wasukuma wajui wewe. Wasukuma wajui. Wewe hujajua mpaka sasa kama mademu Wasukuma ndio wana trend namba 1. Au hujui?
Sawa, tumeona watu wengi sana wakimpa pole Manara. Kwa mfano Diamond pia aliandika watu kibao kwa kile ambacho kimetokea kwenye ndoa yake. Take yako ikoje katika ile ambalo pengine lilimkuta Haji Manara?
No comment. No comment.
Tukamwona pia
Huyo mzee wa Nongwa akimzungumzia ananongwa huyo.
Lakini wanawake kama siku hizi waheshimu ndoa zao wakiwachika. Kwa sababu katika juzi tunamwona kesho kwa Harmonize anarusha basket. Mwanamke kama huyu kwa wewe, watu wa pwani tunavyofahamu ndoa.
mzungumzaje Rushaynah?
Unamzungumzaje Rushaynah tabia yake kutoka kaachana Manara, mara yuko kwa Konde, amevaa jezi.
Sasa siishi maisha yake kisa kaachwa. Mi pambe tu nimeona.
Kwa maana ni sawa.
Pambe tu. Kwani kipindi wako pamoja wale kushirikisha? Kwa nini leo mnakuja kuhukumu watu baada ya kuachana?
Na kama ingekuwa kapo unaonaje kapo itakuwa imenoga?
Si ilikuwa ina trend cup
Yaani kama kapo ya Rushaynah na Harmonize kutoka kama ni kapo.
ambao wanafanya. Alafu pia watu wengi wanahisi kwamba nikisema nisimame mwenyewe sitoweza kutoboa. Ukiangalia wasanii wengi sana wa kike hawezi kusimama mwenyewe, anahisi hatotoboa. Na ndio hiki leo Nandy kawathibitishia na kawadhihirishia kwamba yeye ana uwezo wa kusimama. Amesimama yeye mwenyewe akiwa ndani yake mwenyewe, ana lebo, unaona vizuri. Na this time anakuja kuitambulisha lebo yake, ameitambulisha na tayari anaenda kumtambulisha msanii wake. Kwa hiyo sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa. Kwa sababu kuna watu ambao tuko tunaona wana nguvu kubwa ya kusimama wenyewe kama Nandy kufanya kitu kama hichi, lakini wanaogopa. Piga hatua uone unavoporomoka.
Okay, sawa, still kumekuwa kuna lebo nyingi, lakini lebo nyingi zina wasanii wanavunjika, lebo zinavunjika. Tumeona kama Konde Gang wasanii wengi wanatoka kama Angela, sasa hawana management. Unafikiri kwa nini lebo nyingi zinavunjika, especially lebo kama Konde Gang? Kuna kipindi ulikuwa unaizungumzia, ulikuwa unapa promotion, lakini ikaja ikavunjika. Unafikiri pengine Nandy anaweza akasimama vizuri?
Ni kitu ambacho mimi na ukiona mpaka nimekuja sehemu, ujue huyo mtu unamwaminiga 100%. Kitendo cha Nandy, niambie wewe mwanamke gani ambaye unamfananisha mwanamuziki hapa sasa? Msichana gani? Kiachana na ukimtoa nani?
Kiuwezo?
Uwezo ambao uko Nandy anao.
Wapo ambao wanaweza kushindana na